Naitwa Juma Hassani, ni pump attendant Lake Oil bomba mbili Geita. Kati tunahudumia hii gari, mara kuna dogo mmoja akapita kwa nyuma ambaye alikuwa anasimamia hii gari wakati tunahudumia, akaniambia kuna moto nyuma, kakimbia kwenda kuchukua fire. Kucheki naona moto kweli, nikafyatua zile pini na kuanza kupuliza fire. Puliza mara fire naye akafika na mwenye gari naye akafika, tulikuwa tunasaidizana kupuliza fire hii kuzima moto. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini moto ulivyotuzidi nguvu ukawa mkali zaidi, ikabidi tukimbie. Ndipo gari ikawa imewaka na kulipuka kwa moto mkali.
Ningependa kujua wakati ajali hii inatokea, je, mlijaribu kuwasiliana na gari ya ZIMAMOTO na wamefika kwa muda gani kuhakikisha kwamba wanaokoa?
Ndio tumejaribu kuwasiliana nao, aliyakuwa huku tulikuwa tunaendelea kuzima na hizi fire za kwetu hapa hapa kazini, fire extinguisher. Baada ya kuwapigia simu, sisi tukawa tunajitahidi kuzima tu, tukawa tunasubiri wao wakija, lakini ndio moto ukawa umezidi kuchachamaa. Maana moto ulivyokuwa mkali na sisi tukabidi tukimbie kwa usalama wetu wa maisha.
Mpaka sasa hivi hasara ni kubwa, kwa sababu pampu tatu zimeungua zote, ikiwemo na canopy. Kwa hiyo miundombinu ya upande wa uuzaji wa mafuta kwa upande wa pampu nadhani imeharibika yote, kila kitu kimeteketea na moto.
Chanzo cha ajali mmeweza kubaini ni nini labda?
Chanzo cha ajali ni hiyo gari ambayo ilikuwa inaweka mafuta, ilianzia kwenye betri, moto umeanza kwenye betri ndio ukapanda juu zaidi na kusababisha mlipuko kuwa mkubwa zaidi. Baada ya kujaribu kuuzima ikashindikana.
Kamanda wa Jeshi la ZIMAMOTO na Uokoaji mkoa wa Geita. Leo tarehe 10 mwezi wa 7 2026 majira ya saa 5 na dakika 10 tulipokea tukio la moto wa kituo cha mafuta, kituo cha Lake Oil ambacho kiko mkabala na Reni Hotel. Kikosi chetu kilifika hapa saa 5 na dakika 20 na tuliweza kukabiliana na huu moto ambapo unavyoonekana moto umeanzia kwenye gari lilikuwa linabeba mafuta, na ndio hapo tunasema tuna uchunguzi wa ile tukio tutalianzia hapo, kwa sababu hatuwezi tukatoa uchunguzi wa kina, kwa sababu bado kabisa tunataka tufanye uchunguzi kuhusisha taasisi mbalimbali kuweza kufanya uchunguzi ambao baadaye tutawaita waandishi wa habari kuanza. Lakini tunasema moto wa awali au uchunguzi wa awali umeanzia kwenye gari letu, lakini jeshi limefanikiwa kudhibiti huu moto huu. Utaona hili ni keji au ni paa ambayo imeungua. Utaona upande wa kule kuna ile dispenser haijamalizikiwa bado kufanya nini kuungua, na jengo la utawala tunaona tumeliokoa. Ni matatizo madogo madogo ya joto ambayo yamesababisha vioo vya jengo kupasuka. Pia tunaona kuna gari letu ile kule nyuma imeungua kwa mbele tu, lakini huku nyuma tumeokoa. Kwa hiyo eneo kubwa tumeliokoa. Kuna viwango vya mafuta ambavyo tumeviokoa. Petroli ni lita 41,000 ambayo tumeziokoa, zimehifadhiwa chini. Dizeli ni lita 40,000 tumeiokoa. Pia kuwapo kuna magari matatu ambayo yalikuwa yamejiegesha kwa muda. Na hao yote tumeweza kuiokoa, hawajaweza kuungua. Hatuna majeruhi ambao kutokana na ile tukio letu. Pia hatuna vifo kwenye ile tukio letu. Kwa ndugu waandishi wa habari, niwashukuru sana kuweza kufika kwa wakati, na pia nitoe rai kwa wanaobeba mafuta kwenye magari au kwenye njia ambazo zinakuwa ni hatarishi, wachukue tahadhari. Ni vizuri kuchukua tahadhari kuliko ni ukawa unajiamini kupitiliza. Lakini kama nilivyosema, tutafanya uchunguzi wa kina kuweza kujua chanzo kamili cha tukio letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.